Wanawake tunapokutana pia tunasema kweli tunaweza, lakini hatuwezi peke yetu. Lazima pia wanaume wawepo, kutupa mawili matatu, kutuongoza kwenye hili na lile. Na ndio maana hata sisi 103.3 CFM kwenye tukio letu kubwa la mwanamke mwamba, wanaume pia jamani tunawakaribisha. Karibuni sana, tunakuwa nao. Wapo ambao tayari tunafanya nao kazi ni wanaume, na siku ya tukio tunakuwa nao. Mimi nipo hapa na ndugu yangu Shukrani Magoti. Leo hii tupo naye hapa Woiso Original Products. Tupo hapa kwa mdhamini wetu pia wa tukio kubwa kabisa la mwanamke mwamba. Na huyu bwana yeye ni mtaalam wa afya ya ubongo. Bwana Shukrani, karibu sana.
Asante sana. Habari ya leo?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Mungu ni mwema.
Kama ilivyo kawaida, tunasema kwamba tarehe 27 sisi 103.3 CFM tunaenda kukutana pale ukumbi wa vijana.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Wanawake tutakuwa pale. Najua wanaume hata kama mtakuwepo, lakini idadi yenu hamwezi bado kutuzidi sisi wanawake.
Yeah, nyie ni wengi.
Sisi tutakuwa ni wengi mno.
Yeah.
Umesema ni mtaalamu wa afya ya ubongo.
Ndiyo.
Kuna mtu juzi hapa nimekutana naye akasema, unajua nyie wanawake mtakuwa mna shida kidogo. Kwa yani yeye sasa kwa mtazamo wake, kwa nini mnakuwa mna vishughuli shughuli vingi sana? Mkikaa hapa mna vishughuli, hapa mna vishughuli. Yaani mnapenda tu kukaa mkusanyane hivi na hivi. Sasa nikasema hapana, wewe kwa sababu ni mtaalamu wa afya ya ubongo, hivi ni kweli kwamba hizi shughuli tunazokutana kutana kwamba eti labda kidogo tuna shida, ama sio kwamba tunapokutana ndio inaenda kutujenga zaidi?
Okay, labda niseme tu kwamba hakuna shida yoyote wala hakuna changamoto yoyote kiafya, isipokuwa mwanamke ni multitask. Yaani ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu vingi vingi, na kwenye mfumo wa ubongo wa mwanamke, kwa kuwa ni multitask, kuna sehemu anashare na mtoto. Ni mtu ambaye anaweza kufanya activity nyingi kwa siku, na hizo activity ziwe na mpangilio zisiwe na mpangilio, lakini yeye anajua anafanya. Sasa tunapokuja kwenye issue ya kuwakusanya wanawake au wanawake kuomba kuwa pamoja, wapo wanawake wengi ambao wengi hawawezi kufanya vitu wenyewe, hawawezi kabisa. Yaani si kwamba yeye mwenyewe hawezi, isipokuwa yani anakuwa comfortable au anakuwa secured kuona kwamba yuko na mtu fulani. Ndio sababu unaweza ukakuta anaweza kufanya vitu vingi, lakini bado akawaza tu, yani kuna kitu akawa anaona anakikosa. Yani mwanamke hawezi kukaa mwenyewe hivyo, lakini mwanaume anaweza. Sasa ile ya kufanya tumefanya hivi, tumefanya kikoba, sijui hapo hapo tumechangiana masufuria, mara tumemtoa mtoto, mara birthday, mara nini, hivyo vitu mwanaume hawezi. Kwa nini? Kwa sababu tofauti ya mwanaume na mwanamke kwenye masuala ya kufanikisha mambo, mwanamke sehemu kubwa ana imagine, anawaza kitu kidogo kwa ukubwa, wakati mwanaume anawaza vitu vikubwa. Unaona hiyo tofauti? Kwa hiyo tuwe tu vitu tudogo tudogo, yeye anatuwaza kwa ukubwa, wakati mwanaume anawaza vitu vikubwa moja kwa moja. So mwanaume ni visionaries, mwanamke ni imagination. Kwa hiyo hapo hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo ana imagine kwamba kikundi chetu tulianza tukiwa wawili, tukiwa mimi na Mama Sara. Baadaye sasa tunategemea kikundi chetu kitakuwa kikubwa sana, tutakuwa na watu wengi. Hizo ni imagination. Yaani vitu vidogo anaviwaza kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa issue inakuja, wanawake mnapenda umoja, lakini changamoto hamuelewani. Hamuelewani kwa nini? Kwa sababu ya vipaumbele. Yaani mnaweza mkawa na wazo zuri, mkawaza vizuri, lakini kwenye kulifanikisha mkalifanikisha kwa uzuri, kwa sababu ya vipaumbele. Kuna kale ka ubinafsi. Mtu mwingine anaweza akawa rahisi kukamisha mawazo ya mwingine kwa sababu yeye alitaka wazo lake lipite. Unaweza ukaja kwenye issue ya sare. Yaani mnaweza mkawa mnapanga kuwa na sare, lakini pale pale kwenye sare mkavurugana na wengine wakaacha kuvaa, mwingine yaani unaweza ukakuta hili tukio la mwanamke mwamba kuna watu wamesusa, wamenuna, wamechukia, hawataki kabisa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wazo lake halijapita. So mwanamke anataka, yani ni ile kwamba anataka attention yote, asikilizwe, afanye nini. Kwa hiyo wale ambao huwa wanashindwa kuzika mawazo yao kwa wengine, mara nyingi huwa wanapitia kwenye hali ya msononeko au maumivu. Lakini mwanamke huwa anapenda umoja, tufanye kwa umoja, tufanye kwa umoja, lakini yeye mawazo yake yapite. The same anapokuwa na watoto wake.
Yaani anaumia sana mtoto asipofanya kitu fulani alichomwambia fanya hiki, akikuta hajafanya mwanamke anaumia sana.
Alichomwambia.
Lakini mwanaume anawaza hajafanya kwa sababu huyu mtoto avipi, kwa nini nimemwambia sifa? Yaani anaanza kuwaza kwa nini hajafanya. Lakini mwanamke anataka vitu anavyovitaka vifanye moja kwa moja. Hapo kuna kao tofauti kidogo.
Okay. Umesema kwamba tunapenda kufanya vitu kwa umoja, si ndivyo?
Yes.
Tunapenda tufanye vitu kwa umoja, tukusanyane, tuwe pamoja.
Naam.
Kwa hili sasa kuelekea tarehe 27, na sisi tumeona tukusanyane wanawake, tuwe pale vijana kwa umoja.
Ndio. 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 Yeah.
Pasipo kujali wazo la nani litapita, wazo la nani halitapita.
Alitapita.
Sisi ni mradi pale tukutane na jambo liende.
Naam.
Na ndio maana kauli mbiu tunasema tumepiga hesabu.
Yes.
Mwanamke Mwamba 2025 tumepiga hesabu.
Tumepiga hesabu. Yeah.
Sasa pale hesabu kama tayari tumeshazipiga, ina maana majibu tutayapata tarehe 27 pale pale.
Pale pale. Yeah. Naam.
Unafikiri hii kitu cha kuwa tunakusanyana kila mwaka kama CFM tunafanya hili tukio la mwanamke mwamba, na pale hatuishi tu kwamba kula, kunywa, kucheza, pia tunawatambua wanawake ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2024 25 kwa kuwapatia tuzo.
Ndio.
Hili pia unajua mwanamke kama ulivyosema, tukikusanyana anapenda kupata kitu pia. Hii pia kitu cha kuwapa tuzo, kuona kile ulichokifanya kimethaminiwa na kimeonekana. Kwa mwanamke anapofanywa vile, unamuona anakuwa anajisikia.
Ndio. Okay, kitu cha kwanza, wanawake wanapokusanyana, mwanamke analia vizuri, yani kwa mfano pakiwa na msiba, analia kwa amani pakiwa na watu. Yaani akiwa mwenyewe analia kwa uchungu, lakini pakiwa na watu anaamini kwamba kuna mtu atanibembeleza, kuna mtu ataninyamazisha. Kwa hiyo hata kama ajirusha anajua tu kuna mtu atamdaka. Kwa hiyo mnapokuwa wengi, kuna ile tunaita personal healing. Kuna yale maumivu binafsi yanatoka mnapokuwa wengi. Lakini pia kuna tunaita cultural model. Yaani kuna mnapokutana kuna mtu mwingine hapo hapo ndo anapata cha kufanya. Mnaweza kwa mfano mimi ni Msabato. Naweza nikawa naangalia wimbo wa dini, lakini mke wangu aangalii wimbo, anaangalia sare. Yaani anaona okay, nimeona kitu pale.
Wale waimbaji
Mimi naangalia neno, lakini yeye anaangalia, anatamani avae sare kama hiyo. So ndo hivyo kwamba kuna personal healing, kuna personal development, kwamba mnapokutana. Lakini kitu kingine kuhusu tuzo, tuzo inafufua mawazo yaliyokufa. Mwanamke anapoona mwingine aliyefanya vizuri akipongezwa, yeye kama ana mawazo fulani ambayo hayakuwa vizuri, inamsaidia kwamba na mimi mwanamke mwamba ya 2026 2026 lazima na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo nitafanya nini? Anaanza kuimagine, nikifanya hiki kwa ukubwa mpaka kufika 2026 na mimi watanitambua. Yaani lengo na yeye aonekane. Kwa hiyo kwenye kuonekana siku hiyo wengi watataka angalau, unajua wanawake mnaambiana, mpenzi umependeza, uko vizuri, iko hivi. Yaani anataka na yeye atambulike. Kwa hiyo kuwatambua wanawake ni moja ya njia ambayo inawafanya wanawake wengi kufikia mafanikio yao. Na hicho kitu ndo kina, kwa maana ya recognition. Tunapoongelea recognition kwa mwanamke ni yani ni kila kitu. Ni kila kitu. Wewe yani mimi mwenyewe nilitakiwa nianze kukwambia umependeza. Kwa sababu ni kitu ambacho yani huwezi kutoka tu unajihisi kichaa, unajihisi yani nimepaka kawanja kangu, nimepaka lip balm, lipstick vizuri, hakuna kuniambia hata hereni jamani.
Lipstick hapa sijakuwa
Yaani hata nini hii mnaita nini ya kupaka nywele ya jeli.
jeli.
Yaani nimeweka jeli yangu, yani nimetumia muda wangu vizuri kufanya hiki, lakini hakuna anayeona. So ukipata mtu ambaye ana appreciate, mnafanya vizuri zaidi.
Okay.
Lakini mwanaume hahitaji appreciation, yeye anataka tu mambo yake yaende, lakini nyinyi mnataka appreciation na recognition.
Afanye. Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Sisi tupe neno moja kuelekea tarehe 27. Ukiwa kama mwanaume mwamba ambaye pia naona tusupport. Najua siku naona utakuwepo, si ndio?
Yeah. Nitajitahidi niwepo.
Inshallah uwepo bwana. Sio utajitahidi, sema nitakuwepo panapo majaliwa.
Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitakuwepo.
Uwepo pale na sisi uweze kutupa tupa joto, utupe mawili matatu, tuambie tumependeza, maana ndio mambo ambayo tunayataka.
Yeah, ni kweli.
Una lipi la kutuambia kama CFM lakini na mwanamke yeyote ambaye anakutazama sasa?
Cha kwanza labda nipongeze, yaani moja kwa moja nipongeze CFM kwa sababu natambua mchango wa mwanamke kwenye jamii. Hicho ni kitu kikubwa. Lakini jambo la pili kuelekea mwanamke mwamba 2025, Mimi naomba wanawake wote wajitokeze sana, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo kuna vitu ambavyo yeye anaweza akawa hajawahi kuviwaza, akifika pale anaona ha, kumbe kuna hiki, kuna hiki. So usikae nyumbani, jitokeze. Lakini kwa kuwa kuna sare,
Kuna sare. Tunavaa nguo ya blue, nguo za blue, ile royal blue.
hakikisha Okay, hakikisha una dress to kill. Pendeza, ua, vunja ili upendeze. Tutakupongeza, tutakwambia umependeza, tutakusifia sana. Kwa hiyo karibu sana, na mimi nitakuwepo. Asante sana.